Achilia sikio lako lisikie kutoka kwa Mungu. Achilia sikio lako lisikie kutoka kwa Mungu anasema na wewe namna gani. Mara nyingi Mungu huwa anakuja lakini hatukuti kwenye nafasi zetu. Anakuja kukuinua na kukutia moyo, hakukuti. Nakumbuka ni miaka mingi kama sio 30 sasa, wakati ndio tunaanzaanza huduma, tunaingia kwenye uchungaji. Kuna wakati tulikuwa tumeelekea Dodoma kwenye vikao, tukawa tumetembelewa na wazungu kutoka huko nje kwenye vikao vyetu vya kawaida. Vikao siku ya kwanza, wakati vinaendelea vile vikao, kukawa na mchungaji mmoja katoka huko kwake, kakata tamaa na ujenzi. Jengo amelisimamisha kwa shida, jinsi ya kulipaua. Hata anapoliaga kanisa twende, yani kanisa limchangie nauli kwenda kwenye kikao, likawa kuna shida. Lakini baadaye katibu wake akamwambia mchungaji, hapana, hata kama tunajenga nenda. Baada ya kufika kwenye kile kikao, akawa kwa sababu unajua kuna wakati mwingine ukiwa na jambo moyoni linakutengeneza kuonekana hufai. Anavyoona watu, anavyotazama watu, akawa yeye wakati tunaendelea na kipindi, yeye akawa nje, akawa anatembea tembea Dodoma mtaani. Basi tukiwa tuna wale walisimama kutusalimia. Walivyosimama kutusalimia, mzungu mmoja akasema, Bwana amenipa neno, kuna mchungaji yuko hivi na hivi na hivi, aje. Kila mmoja anajua kabisa, yani kwa sababu ilikuwa maelekezo, yule hamjui, lakini maelekezo huwezi ukafoji mwingine na huyajua nini anachomuitia. Basi akaita mpaka mara kadhaa, baadaye akamshukuru Mungu. Tukarudi kipindi tena cha jioni. Kipindi cha jioni tena akasimama akasema, Bwana, narudia tena, kuna mtu hapa. Akataja, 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 akaeleza. Tukamkuta mtu anapiga yowe kutoka kwenye kona kule, anaomba Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, kwa sababu jambo lake limemuondoa kwenye mpango. Anazunguka akili zake, anaanza kulaumu watu, hawanisaidii, kanisa mama hawafanyi, yani malawama za chungu mzima. Baada alipokuja hapa akasema, Bwana ameniambia bati na mbao hela yake na kwenda kutoa.